Baada ya mchezo kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wameendelea kujinasibu kwamba watachukua ubingwa mara 10 mfululizo kama alivyosema msemaji wao, hii ikiwa ni mara ya 4 mfululizo kwamba wao bora, na sasa wanaelekeza nguvu zao katika fainali ya kombe la FA Julai 25 Kigoma dhidi ya mtani wa jadi Yanga.
Poa, shwari.
Bwana, ndo sema kama poza ubingwa, mbona jezi ndani?
Hii nusu mlingoti kwa sababu hawa watoto wetu. Kwa hiyo huwezi kuwa umeweka bendera juu, yani ukavae jezi tupu, lazima kidogo tuomboleze. Jezi unaiacha kidogo ionekane, alafu kidogo inakuwa na shati linafifia kwa sababu hawa watoto wetu, alafu wanapoelekea kubaya sana. Umeona? Ndio maana hata magoli umeona hatukutaka kumpiga kama mzunguko wa kwanza, ili wakija kukutana kwenye magoli wawe kidogo na wao afueni. Tukimpiga 9 huyu mwanetu ni aibu. Ndio maana tunaomboleza nusu mlingoti. Ndio maana ya hii sasa. Jezi iko ndani, alafu shati liko nje.
Ukiachana na mechi bingwa mara 4 mfululizo Simba Sports Club. Unaambia nini wana Simba baada ya ubingwa huu?
Hii wana Simba wote wanajua, hakuna mshabiki wa Simba asiyojua. Yaani watu wanajua kwa sababu tuna misimu 10 mfululizo au 8 tunachukua mfululizo. Hao wenzetu sisi watabaki na labda tunajenga kikosi, tunachukua tena, tunajenga kikosi. Hawajaanza leo hiyo kusema tunajenga kikosi, lazima tujenge timu. Wakifika wanafukuza midunduka, wanaendelea tena kujenga kikosi. Hiyo ndo wenzetu wako hivyo. Kwa hiyo misimu 8 au 10 mfululizo tutabeba.
Wanasema pointi mnachukua kwa wanyonge.
Tunachukua kwa wanyonge na yeye anaacha kwa wanyonge hao hao. Kwa sababu angekuwa na yeye anachukua kwa hao hao, kwa yeye mbabe angekuwa saizi kwenye ponti yuko mbali sana.
Mbabe anaenda kuonyesha Kigoma anasema.
Subutu. Anazania bonanza hii kama ile wachezaji wameona kama mazoezi tu. Huko tunafanya kweli, tunalitaka lile. Lile tukilikosa lile. Tukilikosa lile. Basi tutasema sisi basi.
Unadhani ushindi wa leo umepunguza vipi machungu ya tarehe 3 hayo?
Sisi kushinda ni lazima. Yale machungu ya tarehe 3 yaliishia pale pale kwa sababu tuliona hata wachezaji wetu walikuwa wanacheza kama bonanza. Kipindi cha kwanza tangu lini? Kipindi cha kwanza Yanga utopolo akaonyesha ball position yuko juu. Tangu lini? Ndio maana tulivyokuja ya pili watu oya mnafanya ujinga huu, ndo wamepambana jamaa wamepaki basi na ya Mungu mengi. Ndio maana kuna kauli inasema ya Mungu mengi. Lolote linaweza kutokea. Limetokea lile. Lakini Kigoma unajua wemberu wemberu mwanzo mwisho tunakwenda kumtafuna. Unajua huyu katupiga konzi. Sisi tunapokwenda kule sasa tunaenda kumtafuna. Ajipange kwa ajili ya kutafunwa.
Mbele ya Mzee Mpili.
Mzee Mpili hana kitu. Mzee Mpili tulikuwa bado tuna mechi hii na ile ya KMC ilikuwa bado. Mzee Mpili angefanya tufungwe hizi mechi zote, alafu Yanga ashinde zote, awe bingwa, lakini hakuweza. Umeona? Kwa hiyo sisi hatumhofii, ile imetokea tu. Unasema Mungu sio Asumani, bahati imemdondokea, sawa imemdondokea. Lakini hii ndio Simba. Asante.